Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu atafuatiwa na Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti ya wizara hii ya fedha. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kusimama ndani ya bunge hili siku ya leo. Pia nipongeze wizara hii, mawaziri, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa kazi nzuri. Naunga mkono hoja hii iliyowasilishwa hapa, lakini pia naunga mkono taarifa ya kamati yetu ya bajeti ambayo imewasilishwa hivi punde. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba taarifa iliyotolewa na hata msemaji wa serikali amezungumza, uchumi wetu umeshuka kutoka asilimia 6.9 mpaka asilimia 4.7, na moja ya sababu ambazo zimeelezwa ni changamoto ya ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini nataka niipongeze kwa dhati serikali hii ya awamu ya sita, pamoja na changamoto hiyo, na kupitia wizara hii ya fedha imekuwa ikiwezesha shughuli mbalimbali zinaendelea, ikiwemo miradi ya kimkakati kama ambavyo imeelezwa hapa. Lakini kidhati pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake kwa kuidhinisha pesa takribani bilioni 172 kwa kila jimbo, milioni 500, na imani mkoa wetu wa Pwani utapata bilioni 4 na milioni 500. Pamoja na kwamba mameneja wa TARURA wanawasiliana na wabunge wa majimbo, lakini waombe wabunge wenzangu wa viti maalumu na sisi tusikae nyuma katika jambo hili, tulifuatilie kwa sababu pesa hizi zinaenda kusaidia kurekebisha miundombinu ya vijijini wanakoishi wanawake wengi, wanakojihusisha na shughuli za kilimo na kadhalika. Kwa hiyo na sisi tunayo nafasi tutakaporudi baada ya bunge hili kufuatilia. Mheshimiwa Spika, lakini pia nipongeze uwezeshaji katika sekta ya afya kwa wizara hii ya fedha, takriban bilioni 121 zimekwenda kwa ajili ya madawa, lakini takriban bilioni 43 kwa ajili ya kumaliza miundombinu ya hospitali ambapo watumiaji wakubwa ni wakina mama. Mheshimiwa Spika, mambo yote haya yamefanyika kutokana na makusanyo ya mapato. Licha ya mawasilisho ya taarifa ya ukusanyaji wa mapato mpaka mwezi Mei na kuonyesha kwamba mapato yaliyokusanywa ni asilimia 82, naomba niishauri serikali kwamba moja ya jambo ambalo pia hata Mheshimiwa Rais Mama Samia ameahidi kwa Watanzania na ndani ya bunge hili ni kuendeleza mazuri ya awamu zilizopita na kuanzisha mazuri mapya. Moja ya jambo la kujivunia mazuri hayo ni katika ukusanyaji wa mapato. Serikali ya awamu ya tano ilikuwa inafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo hili jambo ni ahadi ambayo Wizara ya Fedha na mamlaka zinazohusika hususan TRA na mamlaka zingine hazina budi kutekeleza kwa nguvu zao zote. Mheshimiwa Spika, na katika hili ninawashauri, pamoja na kwamba ufanisi unaonyesha tunakusanya asilimia 12 ya mapato ukizingatia na pato la taifa, na katika nchi za Afrika Mashariki tunalingana pamoja na Uganda na kuzidiwa na Rwanda na Kenya, lakini bado tuna nafasi. Kwanza tuongeze wigo wa kodi mpya, lakini pili tuongeze wigo wa walipa kodi, lakini tatu tuendelee kuziba mianya ya ukwepaji kodi. Pamoja na kwamba mazingira ya sasa hivi na kwamba TRA imeelekezwa, na mimi naunga mkono maelekezo hayo ya kufanya ukusanyaji wa kodi kwa kutumia mbinu za kitaalamu na kwa mujibu wa sheria, na matokeo tumeyaona, lakini swala zima la kuziba mianya ya upotevu wa kodi iwe kipaumbele. Lakini kubwa tumeona zikianzishwa nafasi za ubabalozi mbalimbali kuhamasisha sekta mbalimbali. Mheshimiwa Spika, na mimi nashauri Wizara ya Fedha katika ili kuimarisha sekta mbalimbali, inaweza pia na wao wakaja na mabalozi wa kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari kwa Watanzania. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe Watanzania, tunayo kodi ya property tax imerudishwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kila mmoja tuone tuna kila sababu ya kulipa property tax katika mamlaka zetu ili kuwezesha serikali kufanya kazi yake. Lakini niombe sekta binafsi, wameona namna gani serikali imewasilisha mipango ya kuboresha mazingira ya sekta binafsi ikiwemo utekelezaji wa mkakati wa kupitia blueprint. Niombe sekta binafsi ituongoze katika mapambano ya ulipaji kodi wa hiari na uzuiaji wa Wa ukwepaji wa kodi. Wao kwa kuwa ni wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji, serikali kazi yake ni kuandaa miundombinu, na kwa kuwa tunaamini na kuna methali inasema kwa kungwi kuliwe na kwa mwali kuliwe. Kwa hiyo na wao wana nafasi kubwa kuiwezesha serikali kukusanya kodi. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa pia serikali, Wizara ya Fedha mmewasilisha bajeti, maombi ya bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, niombe yale yote aliyoyashauri kupitia bajeti ya 19/20 hususani kwenye mapato na swala zima la kuwezesha mamlaka za kusikiliza rufaa za kodi, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa CAG ya 19/20 takribani kuna kesi au mapingamizi ya kodi ya trilioni 360, na CAG ameshauri serikali iwezeshe kibajeti na masuala mengine ili mapingamizi haya yasikilizwe. Ninaamini yapo mapato kupitia mapingamizi haya ambayo serikali itayapata. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imeandaa mazingira mazuri ya sekta binafsi, kuna swala la malipo ya wazabuni ya muda mrefu. Ripoti ya CAG imesema zaidi ya bilioni 81 hazijalipwa. Lakini sambamba na hilo, ucheleweshaji wa malipo ya wazabuni ambaye anaweza kuwa kichocheo katika kuongeza ukwasi wa pesa kwenye uchumi inasababisha malipo ya ziada ya gharama za kucheleweshwa. Na serikali katika ripoti ya CAG mnaonyesha mnadaiwa zaidi ya bilioni 14 ikiwa tozo za ucheleweshaji wa malipo ya wakandarasi hawa. Kwa hiyo serikali pamoja mnakusanya mapato, lakini yapo matumizi ambayo yanatumika kuongeza ukubwa wa matumizi ya serikali ambayo yangeweza kuepukwa kama mikakati ya kufanya uhakiki wa madai hayo, kuzingatia kifungu cha 51 cha masharti ya jumla ya mkataba kwamba mkandarasi anapaswa kulipwa ndani ya siku 28 baada ya certificate yake kupitiwa na meneja wa mradi. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, jukumu la kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita na kuiwezesha kutekeleza miradi ni la Watanzania wote, na tutalifanikisha kwa kulipa kodi. Niwaombe tulipe kodi, lakini niombe pia zipo pia taarifa, vituo vya mafuta vimeanza wakati mwingine kuuza mafuta hata bila kutoa risiti. Serikali iwezeshe mamlaka TRA waipe kibali ajiri watumishi wengi zaidi ili wapange kwenye swala zima la ukaguzi, iwezeshe kifedha. Lakini pia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali iwezeshwe kama ambavyo kwa bajeti hii imewasilishwa.
Taarifa Mheshimiwa.
Na mwisho naliunga mkono na pongeza fungu namba 7 la ofisi ya msajili.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwenye bunge lako tukufu kwamba hotuba anayoitoa Mheshimiwa mbunge ya kuhusu hiari, kulipa kodi kwa hiari ni jambo la msingi sana, na tunatamani hata tuongee na wenzetu wa elimu waanze kuwafundisha watoto kuona pride ile ya kulipa kodi kwa hiari. Kwa nchi za wenzetu mtu akisahau risiti, hata kama alishaenda mbali anairudi bei zile zisizo na risiti. Na kwa maana hiyo namteua kuwa balozi wa walipa kodi kwa hiari. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Subira, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa, taarifa hiyo nimepokea na pia nimepokea uteuzi wa balozi wa walipa kodi kwa hiari, na nimwahidi Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na serikali ya awamu ya sita nitaifanya kazi hiyo kikamilifu baada ya bunge hili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaendelea kuhamasisha kwa mkoa wetu wa Pwani, kwa halmashauri ya Chalinze na halmashauri zote, kupita kila eneo kuhamasisha ulipaji wa kodi wa hiari, property tax kupitia kwenye vituo vya mafuta. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa heshima hiyo ulionipa kuwa balozi wa ndani ya bunge hili wa kwanza wa kulipa kodi kwa hiari. Asante sana na naunga mkono hoja. Asante.
Hongera sana Mheshimiwa Subira Mgalu kwa heshima hiyo. Jambo hili ni kubwa Mheshimiwa, la kulipa kodi kwa hiari. Ni utamaduni ambao lazima, kama alivyosema waziri, tuujenge kuanzia hata kwa watoto wetu na sisi watu wazima basi tuukubali.
Ni muhimu sana uwiwe kulipa kodi pale unapoona kabisa unapaswa kulipa kodi tena kwa wakati, ni muhimu sana. Lakini tufikie utamaduni, kuna mambo ya kufanya hapa katikati, kodi ziwe ni zile ambazo zinalipika na nini. Basi tukifika hapo itakuwa ni jambo la maana sana kuliko kusubiri kusukumwa sukumwa na watu wa TRA. Inakuwa TRA wakipiga tu breki nje ya shughuli yako ya biashara, basi unaona nafwa, inakuwa tabu hii.